Wanafunzi zaidi ya 1500 katika maeneo bunge Eldas na Wajir Magharibi hawajarejea shuleni tangu janga la korona kuchipuka. Baadhi ya wanafunzi hao wameozwa na hata wengine kupitia dhulma za kijinsia zikiwemo ukeketaji na ubakaji.
Msibaki majumbani, mwisho mtahangaika. Elimu ndio maisha, vijana wote someni.
Elimu katika kanda ya kaskazini mashariki imekuwa ikidorora tangu jadi, huku wanafunzi wakipata alama za chini kwenye mtihani ya kitaifa na walimu wasio wazaliwa eneo hilo wakihamishwa kutokana na utovu wa usalama. Hata hivyo, kuchipuka kwa janga la korona kumetia chumvi kwenye kidonda. Kulingana na idara ya watoto ya kaunti ya Wajir, wanafunzi 1600 kwenye maeneo ya Eldas na Wajir Magharibi hawajarejea shuleni tangu shule kufungwa kutokana na athari za korona.
So nikiwauliza nyinyi kama jamii, hawa watoto wako wapi? Wako wapi? Si wako kwa jamii? Na wengine labda wameolewa.
Wewe mzazi, lete mtoto apate kusoma na upee mtoto haki yake yote.
Baadhi ya wanafunzi hao wameozwa huku wengine wa kiume wakidaiwa kujihusisha na uraibu wa dawa za kulevya, hali inayosababisha kukatiza masomo.
Mimba ya mapema inasababishwa saa ingine na wazazi ambaye wanaoza wasichana mapema, kwa sababu mjamaa ako na pesa, ako na gamia, analeta, anaona hii msichana mdogo maridadi.
Kulingana na afisa wa watoto kaunti ya Wajir, Roba Jilo, ndoa za mapema zimekithiri katika kaunti ya Wajir.
Na hii mambo ya kuolewa mapema, watoto kuolewa mapema, ni vizuri sisi kama jamii tusimamishe.
Aidha, wakazi wa kaunti hiyo wamehimizwa kutotenga watoto walio na ulemavu, hususan walemavu wa ngozi ambao wanapitia unyanyapaa katika maeneo hayo.
Those children are just like the other children. They have no problem. And disability is not actually a crime.
Aidha, visa vya ubakaji vimeongezeka katika ukanda wa kaskazini mashariki, huku wazee wakilaumiwa kutatua kesi hizo kupitia mfumo wa maslaha ambao unamnyima haki mwathiriwa.
Mara mingi wale ambao wanakiuka haki za watoto ni wale ambao wanajua watoto.
Huku serikali ikiwa mbioni kuhakikisha wanafunzi walioacha masomo wanarudi shuleni, washikadau mbalimbali wameahidi kushirikiana ili kumaliza ukeketaji, ndoa za mapema na ubakaji wa watoto. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.